Hello, habari, naitwa Faraja Euphrase. Tunaendelea na somo letu la Microsoft Excel katika PC, katika Windows, hususan Windows 10. Leo nataka tuangalie namna ya kufanya cell formatting. Cell formatting. Cell formatting nini? Cell formatting ni kuiumbiza cell kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo tunafungua Excel yetu, fungua Excel yako, fungua blank document, then tunataka tuangalie cell formatting. Cell ni hii hapa, mfano hapa nimeselect ni cell F4. Cell F4. Sasa tunataka tufanye cell formatting, na hiyo cell formatting tunaipataje? Unabonyeza katika, una right click, una select hiyo cell ambayo unataka kuiformat. Una right click, then unakuja format cell, then itafunguka dialog box kama hii hapa. Kwa hiyo hii ndo inaitwa cell, umeona format cell, au shortcut yake unaweza kubonyeza control plus 1 ikafunguka pia. Sasa tunai format kwa namna tofauti tofauti. Hiyo cell tunaweza kuiformat cell kwa sasa. Katika cell formatting tuna number, tuna alignment, tuna font, tuna border, tuna fill, lakini pia tuna protection. Tuanze na namba. Namba kama hivyo, namba ikiwa general manake unaandika tu namba yoyote general. Mfano hapo naandika labda namba 10, hiyo ni general number 10. Sasa nataka ni format, mfano kwa mara ya kwanza ni format iwe katika iwe na digit tatu. Hapa nimeandika zimekuwa mbili. Sasa nataka ni format ziwe tatu. Kwa hiyo nitakuja kwenye custom. Kwenye custom hapa tena nitaandika 0 3 1 2 3. Nita press enter, umeona imebadilika, imekuwa imeanza na 0 10, kwa maana tunataka digit ziwe tatu. Ukitaka ziwe nne, njoo hivyo hivyo kwenye custom, ongeza zile nne hapa. Uki enter imekuja sifuri nyingine. Hiyo ndio format ya kwanza. Lakini namna nyingine ya formatting hapo ni tunataka tufanyaje, labda kwenye namba hapa, namba uliandika tunataka labda iwe hapa ni general, hiyo namba iwe na viwango vile vya desimali. Kwa hiyo utaselect au ukitaka unapunguza isiwe na kiwango cha desimali au kiwe kiwango kimoja cha desimali au viwili. Ukipiga okay, tayari imekuwa na viwango viwili vya desimali. Kwa mfano nikibadilisha hapo nikiandika 98 labda point ngapi? Point 9999, yenyewe itaweka katika viwango viwili. Mwana imekuja 99.00, lakini kimsingi nilikuwa nimeandika hii hapa 98.9999 hapa katika format bar ukiangalia, lakini matokeo yake imeandika 99.00, lakini hii namba nimeandika ni hii hapa kwenye formula bar, lakini hapa imeleta viwango viwili vya desimali. Tuangalie format nyingine. Tunataka mfano umeandika labda namba tuseme umeandika labda 1000. Umeandika namba 1000, 1 2 3, 1000. Sasa labda inawezekana hii unataka iwe kama fedha. Sasa kimsingi tunataka tuweke ile koma ikimaanisha kwamba zile pale thousands. Kwa hiyo nenda katika format cell, your number, then use a thousand separate. Kwa hiyo ukicheck hiyo alafu ukatoa viwango vya desimali, ukiviacha viwango vya desimali maana yake ita separate, itaweka ile koma lakini viwango vya desimali vitakuwepo kama hivyo. Sasa hatutaki sisi viwango vya desimali viwepo kwa sababu ni fedha, hatutaki kuweka hizo cent. Kwa hiyo unatoa hapo unaweka 0. Ikiwa 0 hapa itabaki ni 1000, lakini inakuwa ina viwango vitatu. Kwa mfano hapa nikiandika tena 2000 2 3 inakuwa 20,000, umeona imejitenga pale kwa sababu hizi hapa pote nime format. Kwa hiyo kwa sababu nilivyo drag hapa maana yake na drag mpaka ile format yake jinsi ilivyo. Kwa nikiandika hapa labda hii hapa, umeona ina separate sin f, labda hapa nikiandika 25 then hivi ita separate kama hivi unavyoona pale ni 2,555,500 na laki 555,478. Kwa hiyo hivyo ndo hiyo ndo format nyingine. Lakini format nyingine hapo kwa haraka, mfano kwenye namba tumemaliza, tunakuja kwenye currency. Currency sasa kama ni fedha, nataka kuandika fedha, labda fedha toa alama nani desimali, alafu symbol tuandike ni TSH kutegemesha ni Tanzania shillings. Kwa hiyo ukibonyeza itaandika Tanzania shillings 1000. Ambapo ukidragi itakuwa imeandika ni Tanzania shillings kama hivi, Tanzania shillings hizo hapo inakuwa imeandika. Kwa hiyo hiyo ni fedha. Format nyingine kwenye currency, kwa hiyo hapo inategemea unataka kuandika currency gani. Hapa ni accounting, hapa ni date, kwa maana tarehe. Tarehe unataka ikae katika format gani? Mfano labda tumeandika tarehe, labda umeandika ni tarehe 25 labda mwezi wa 12 mwaka ni 2024. Umeona umeandika kama hivi. Sasa tunataka iwe tarehe. Sasa kimsingi ikiwa katika general, umeona pale saa hizi inaonekana hivi. Ngoja niandike hapa tarehe 25, tarehe 25 mwezi wa 12 2024. Hapa imekubali. Kwa sababu tumeandika tarehe. Lakini kuna wakati mwingine ambapo ukiandika, mfano hii hapa, ukija kwenye format cell ipo kwenye date kwa sababu imetambua ni tarehe. Lakini kama hii cell watakuwa waliformat kwenye general, mfano hii hapa umeona nimeformat katika general nikapiga okay, lakini niliandika tarehe, inabadilisha zile na tarehe inakuwa namba. Umeona? Mfano hii hapa pia nikiformat iende kwenye general. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuchukua document labda ya mtu aliformat ile zile cell ziko kwenye general. Mfano hii hapa nikiformat general, unaona imekuwa namba. Kwa hiyo sasa wewe inabidi uiformat upya tena iwe date. Kwa hiyo utaenda kwenye format, then ni tarehe, chagua tarehe, mfumo wa tarehe unaotaka, unataka siku ionekane na tarehe ya siku hiyo na mwezi. Ukipiga okay, ndicho kitachoonekana hapa. Umeona ni Wednesday, au unataka ionekane kwa staili gani, labda bila siku. Ukipiga okay itaonekana pia kama hivyo. Hiyo ni namna nyingine. Lakini pia twende kwenye format tena kwenye time. Time ni vile vile. Unataka kuweka time alafu ikae katika manake ikae hivi, lakini kuna percentage manake hivi asilimia. Mfano hapa tumeandika labda 25, unataka 25 iwe asilimia. Hiyo asilimia una control plus 1 kwenye keyboard yako, then njoo katika nini percentage iwe na viwango viwili, hautaki viwango vya desimali, toa. Kwa hiyo itakuwa hivyo, hiyo ndio inakuwa asilimia. Kwa hiyo ukiandika 25 inakuwa asilimia 25. Kwa hiyo unakuwa umeformat zile seli kwamba hapa inataka zikae asilimia. Kwa hiyo unaziformat zote katika asilimia, then unakuwa ukiandika tu inakaa asilimia. Mfano labda ni format hapa I2 mpaka I5 na ziformat ziwe percentage. Alafu viwango viwili toa, iwe bila kiwango cha desimali. Kwa nikiandika tu hapa 96, yes, itakuja asilimia, inakuja asilimia 24 asilimia, lakini mimi niko naandika tu 24, lakini kwa sababu ni format kwamba kinachokuja hapa kiwa asilimia, basi inaonekana asilimia. Fraction ni sehemu. Scientific, masuala ya kisayansi. Text sasa hapa inasema text format cell are treated as text even the number is in the cell. The cell is displayed exactly as entered. Kwamba ukiformat kitu kama text, kile ambacho unakiandika kinabaki jinsi kilivyo. Mfano hii hapa ni format katika text. Umeona? Kwa hiyo nikiformat kwenye text nikiandika 20 ngapi itakaa namba ile ile, na hapa inakuonyesha kinakuja cha alama ikimaanisha kwamba the number in this cell is formatted as text or processed by apostrophe. Kwa hiyo hiyo ni text tu. Kwa hiyo unaweza kuformat wewe kwenda kwenye general. Mfano nikiandika tarehe tena tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka ni 2024, nikipiga enter, kile unachokiandika ndio hicho hicho kinachokaa. Kwa hiyo ndio maana ya text. Alafu special, sasa hizi special ziko za aina nyingi. Special zipo za aina nyingi, inategemea na wewe. Hapa custom ndio wewe mwenyewe unachagua sasa. Kama nilivyosema nataka kuchagua ile mfano labda umeandika hapa labda ni muda labda saa 7 na dakika ngapi? Na dakika 25 hivi. Nataka.
Hapa sasa format ni muda huo hour minute. Umeona imeandika hour minute, lakini nataka uweke wewe hour minute na second, sekunde zionekane. Ukipiga okay utaona na sekunde zinaonekana hizo hapo. Au kama ni tarehe unataka mfano hapa kama ni tarehe unataka ianze na day month year, au unataka iwe month year. Kwa hivyo ndo namna ya kufanya formatting katika ile part ya namba. Kwa hivyo ndivyo namna ya kufanya. Asante kwa kusikiliza, usisahau kusubscribe. Asante.